Za Manara TV na wageni waalikwa bado wanaendelea kujitokeza kuhakikisha kwamba wanafurahi pamoja na vijana ambao wamehakikisha kwamba kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea katika channel ya Manara TV. Big brother, kaka yetu, anko wetu EDO KUMWEMBE, kwanza nianze kwa kukaribisha.
Asante sana, asante sana.
Unajisikiaje kuwa hapa kusherehekea siku 100 za Manara TV pamoja na vijana wako ambao ni wanahabari?
Ya, najisikia vizuri sana kuwepo hapa, kuwepo kusherekea siku 100 za Manara TV, na hii ni sehemu ya kukua kwa masuala ya uandishi wa habari, media as well. Kinapotokea chombo kimoja cha habari kimejitokeza, iwe online, iwe printing, electronic, yoyote ile pale, maanake kitazalisha vitu vingi, kitazalisha ajira, lakini vile vile achilia ajira, kitaleta weledi katika kuripoti habari na kuchambua habari mbalimbali. Hauwezi mtu kama mimi siwezi kuwa negative na kitu kama hiki kinavyoanzishwa, kwa sababu that's a part of growth, ni sehemu ya ukuaji.
Big Edo, kwa upande wako labda tupende kufahamu tathmini yako. Uliweza kuishuhudia Manara TV kipindi inaanza. Tathmini yako na fikra zako, ulikuwa unaona Manara TV kuna sehemu atafika kweli, na leo labda kafika, unaweza kusema chochote kuhusiana na hiki?
Yeah, of course kitu kinavyoanza, moja kati ya challenge ni doubt za watu, unaelewa eh? Doubt za watu, lakini siku zote unapoanzisha kitu, kazi yako kila siku unavyoamka kwenda mbele, uwe mwanzilishi au wafanyakazi wako, ni to prove people wrong mpaka wanaofika kule juu. Kwa hiyo nisiwe mnafiki kwa kusema sikuwa na doubt. Una doubt, una doubt, kitu kikiwa imara, wewe mwenyewe kwanza unajikuta unakitafuta au unakisearch kwa sababu kimekuwa imara. Kwa hiyo doubt hizo zipo kwa kila mtu, hata mimi nikianzisha kesho, na hata watu wote walioanzisha media zote kubwa ambazo wanaziona duniani, Tanzania, Africa as well. Kitu cha kwanza kilikuwa ni doubt dhidi yao kama if they can make it. Na hata sio kwenye masuala ya media, hata kwenye business yote ukianzisha, kitu cha kwanza kinakuwa watu wanakudoubt if you can make it. If you do make it, then watu wanajua ni your bot na kukupongeza na kuenjoy your job.
Nimefuatilia leo page yako uliopost, kuna shabiki alisema kwamba bro, bora leo hujasafiri, Yanga anashinda kule.
Ule ni utani wa kawaida wa kwenye media, kwa sababu watu walikuwa wanadhani nikisafiri na timu labda haishindi, lakini nimesafiri na Yanga South Africa wameshinda. Nilisafiri na Taifa Stars ile tumekwenda Misri dhidi ya Waganda, Stars wakashinda. Nadhani ulikuwa ni utani wa kawaida au imani za kawaida tunazojiwekea. Kwa mfano hata sasa hivi imani ya mvua kwamba Yanga wakicheza kwenye mvua hawapati results, something like yeah. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida na ni utani wa kawaida. Imani ukiende amini, kuna utani ukiuendekeza zaidi unakuwa imani, imani inazaa trust ambayo inawezekana hata haipo.
Karibu sana.
Asante sana.
EDO KUMWEMBE kutoka Wasafi yuko hapa kuhakikisha kwamba anapata machache na burudani ambazo zimeandaliwa na vijana wa Manara TV. Pablo Almas. Leo mimi nina kill tu, unajua kukile kila kitu kilichokuwepo hapa nakimaliza. They call me Pablo, na ng'ata tu.